Tumerudi, Masai fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: kazi, wajibu na majukumu ya rais.
Ehe, tangu tupate uhuru mwaka 1961 Tanzania tumepita katika awamu nne hivi, si ndio Masai?
Ndio.
Tumepitia katika awamu nne za ngazi za juu ya uongozi kama rais. Leo tuna swali, je, tunafahamu kazi, wajibu na majukumu ya rais?
Kikatiba, rais ni kiongozi anayechaguliwa na watu ili awatumikie watu kupitia nguvu alizopewa kwenye katiba.
Rais wajibu wake anatakiwa kile alichokiahidi kwa wananchi ambao wamemkubali kumpeleka Ikulu kitende akifanye na akitimize kwa wakati kama alivyoahidi kwenye kampeni zake.
Kama kawaida yetu sisi Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate mwanga zaidi katika mada yetu. Kwa hiyo sasa hivi twendeni kwenye Zamandani.
Rais ndiyo kiongozi wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano kwa Tanzania hapa. Rais yeye ndiye baba yetu, ndiye ambaye tunamtazama kwamba yeye akiwa mahali, huyu ndio atahakikisha kwamba mambo yote ya nchi kiulinzi, kiusalama, kiuchumi, kiutamaduni na kimahusiano yanaenda vizuri. Kazi ya kwanza ya rais ni kuhakikisha kwamba wananchi wake wako salama. Wako salama kwa maana si salama tu wao, lakini na mali zao. Kazi nyingine ya rais ni kuhakikisha kwamba wananchi wake wana maisha mazuri kiuchumi. Kwa hiyo atahakikisha kwamba anasimamia mifumo ya uchumi na uzalishaji wa nchi ambao unagusa mtu, kundi na watu wote, na kuhakikisha kwamba watu wanashiriki katika uzalishaji wao wenyewe. Mimi nadhani wananchi wengi wanaelewa wajibu wa rais. Nikisikiliza na kuwaona, wengi wanaelewa wajibu wa rais na anatakiwa kufanya vitu gani. Na ndio maana mara nyingi mambo yanapokuwa yamekwama wanamlilia, wanamfuata kwamba rais tusaidie hapa. Mambo ambayo rais angeyafanya akaleta mtazamo kwa jamii, jambo la kwanza lingekuwa ni la kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata haki sawa katika huduma, katika masuala ya utawala na katika shughuli zote wanazofanya. Sasa hivi tuna tatizo kubwa sana la rushwa ambayo imegusa kila sehemu ya jamii. Rais kwa Tanzania hapa, kitu ambacho angeweza kufanya ni kuhakikisha kwamba tunatumia rasilimali zetu tulizonazo ambazo kwa kweli ni nyingi, ambazo tunajivunia. Tuna misitu ya kutosha, tuna mali asili za wanyama, tuna maziwa, tuna maji na vitu vingine vingi. Rais aweze kuhakikisha kwamba tunavitumia hivi vitu katika kuleta mabadiliko na maendeleo yetu kabla hatujatoka nje kwenda kuomba kwa marafiki zetu na watu wengine. Tatizo linalojitokeza, unakuta mara nyingi watendaji walioteuliwa wameshindwa kutimiza wajibu wao na wameshindwa kuwajibishwa kwa wakati na inavyotakiwa. Na hii nafikiri inafanya kazi ya rais kuwa ngumu kwa sehemu kubwa.
Baada ya hiyo Zamandani, natumaini nimepata mwanga wa kutosha. Sasa labda ningeuliza, naona wengi mmeangalia Zamandani na mmeelewa, kuna umuhimu gani wa kwako wewe kujua hizi kazi, zinakusaidia vipi ukishazijua?
Mi nafikiri nikishajua kazi na majukumu ya rais, nitakuwa ninafuatilia yale mambo ambayo yeye anahitaji kuyafanya. Kama naona kuna kitu kimelegalega, nitajaribu kujitahidi kufuata uongozi wangu ambao uko karibu na mimi, kuambia jamani, hapa kuna hiki na hiki ambacho tunaomba msaada. Wewe ambaye unafika huko, rais wetu ayapate kusudi afanye mabadiliko.
Rais atakuwa kama ni baba. Sasa Tanzania asilimia kubwa serikali yetu, wananchi wengi hatujui umuhimu wa rais ni upi, na sisi wenyewe wanakuja kutuomba kura, lakini hatuambii sisi umuhimu wetu kama baba. Anakwambia mimi mwanangu huyu, mimi kama ni babako nitakusomesha, nitakufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ukiangalia viongozi wetu sasa hivi wanakuja kutuahidi tutafanya hivi na hivi, lakini anashindwa kutekeleza.
Kwa hiyo kukitokea vitu kama sasa hivi maisha yamekuwa magumu, tunakimbilia kumlaumu rais wetu. Rais wetu kuna mambo mengi ambayo hayapati, wanamaliza hawa katikati. Kwa hiyo sisi tulitakiwa hawa wa katikati tucheze nao kusudi mambo yamfikie huyo kiongozi wetu.
Kabla sija kaka, dada alikuwa anakataa, sijui ulikuwa unakataa kitu gani?
Alikuwa inabisa.
Nilikuwa nakataa kwa sababu haiwezekani kitu kikafanyika kutoka Kwa sababu ngazi yoyote ya juu, hata kama ni wizara ikitaka kugawa, hata kama ni ardhi, lazima balozi ajue. Balozi akijua serikali za mitaa. Kwa hiyo tayari unakuta kwamba wale wakuu wa kule juu tayari wanajua kaanzia wapi kama wanataka ardhi au eneo mahali. Lazima ianze na ngazi ya kijiji, balozi, serikali za mitaa. Kwa hiyo ukisema kwamba rais hajui kinachoendelea au rais anakuwa hajui kinachofanyika, hapana, kwa sababu anawasiliana na mkuu wa wizara ambaye amemteua yeye.
Hawa viongozi hawa wanaofanya kampeni, maanake si unatangaza kwamba bana, mimi nikichaguliwa kuwa rais nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini Watanzania bwana ni wagumu. Swala mpaka sasa hivi hakuna kiongozi aliyosema kwamba mimi nikichaguliwa nitafanya moja mbili tatu. Ni malumbano tu, mara huyu anaumwa, mara kitu gani, mara kitu gani.
Hii nchi bado inaendeshwa kimfumo wa kizamani. Kwa sababu gani? Ukianzia sasa hivi mabalozi na wenye viti wa mitaa ndio wanaojulikana kwa kipindi hichi cha uchaguzi. Kwa sababu gani? Sasa hivi hata ukiangalia anavyo, ukienda kwa balozi, ukiangalia utendaji wake wa kazi na tatizo ambalo umempelekea, saa nyingine anaweza akakujibu ambavyo sivyo, kwa sababu hawana, baada ya uchaguzi huu hamna ambacho kinachoendelea, wanatumika tu kama wanatumia yani kama wanavyojua wao wenyewe. Lakini sasa hivi ukija kuangalia tunakoelekea, ukiwa na tatizo kama hilo kwamba umeona kwamba rais afanye kile ambacho umemkubalia katika kampeni, kile ambacho alikiahidi wakati wa kampeni, huna mahali pa kwenda kutolea hoja yako, kwa sababu ukimfuata balozi ambayo ndio ngazi ambazo zinajulikana kiserikali, anakuwa hana jibu. Na ukifuata serikali za mitaa nako kunakuwa na prosesi nyingi ambazo zinaashiria kwamba hawana uhusiano na serikali mzuri. Kwa hiyo mimi ninaona kwamba wangeboresha kwanza huku chini, kuanzia kwa uongozi wa balozi, kwa sababu wanasema kwamba balozi huwezi kwenda serikali za mitaa kabla hujaingia ngazi ya balozi ambao ni nyumba kumi kumi. Sasa hizo nyumba kumi kumi ndio hizo ambazo zinafanya uhusiano pale, tunajenga hoja na kuwa moja. Sasa balozi wa nyumba kumi kumi nao wangekuwa wanapewa elimu ama semina ya kukaa na zile nyumba kumi kumi kuwaelimisha, ndiko tungepata hata utaratibu huu. Ukiangalia hata jiji letu ni chafu, na hapa haliwezi kukoma hata miaka mingapi ije mpaka mabadiliko yaje. Sasa ukija kuangalia kwamba unaelimisha kwanza mjini, alafu ndio unaacha mitaani, kwa nini? Kwa nini usianzie mitaani kwanza? Umeelewa? Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba hawa mabalozi ni watu ambao wanachaguliwa tu kwa kipindi cha uchaguzi na hawa watu wa serikali za mitaa.
Au okay, baadaye wanakopo hawapo.
Baadaye wanakuwa hawana chochote. Kwa sababu sasa hivi ukienda balozi ukimhonga hela, ana hata ardhi yako hata kiwanja chako amekuona na ume amekusainia, anauza. Unamuhonga tu hela anauza, lakini kwa sababu hata hizo posho hamna. Posho zile zinaishia halmashauri kuu, haziendi huku nani huku chini kwa serikali za mitaa wala huku kwa mabalozi. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba utendaji wao wa kazi unakuwa mgumu, pamoja na kuwa wanaujua kiasi fulani.
Kwa hiyo malalamiko yako hayawezi kumfikia rais.
Hayawezi kumfikia hata kama atakapofikia, hamna mtu atakayeendeleza mbele. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba mfumo wa serikali hii ni wa kizamani ambao unatakiwa mabadiliko, na mabadiliko yenyewe ni tarehe 25 ambapo mimi nitakaenda kufanya mabadiliko.
Kwa sababu kuna vitu vingine unaona kabisa hivi sio haki. Kama mtu anataka kununua nyumba, si unakwenda serikali za mitaa kupata uhakika kama hii nyumba ni halali ya mtu fulani na nini. Serikali ya mitaa wanakuchaji wewe 10% ya ile hela ambayo unataka kununulia nyumba. Kama unanunua nyumba ya milioni 60, utoe milioni 6. Ukitoa milioni 6, haina receipt, haina nini. Ina maana wao wanajilipa posho wenyewe. Ukitaka kuweka kuvuta maji, unaambiwa ulipe shilingi 50,000 ya kupewa fomu ya kuomba maji. Ukitoa hiyo 50,000 unaambiwa haina receipt.
Sasa hivi unataka kuniambia mimi kuna kitu ambacho nimeshuhudia. Unakuta balozi hana taarifa kama wizara ya ardhi inakuja sehemu inataka shamba sehemu fulani. Balozi anapokuja kulalamikiwa na mwanakijiji ambaye alikuja kwake akiwa na haki zote kuanzia ngazi ya balozi mpaka serikali za mitaa, anakuwa hajui hicho kitu. Anapofika pale yule wizara anapokuja anatakiwa amuone balozi, lakini balozi anakuwa haonekani kulingana kwamba wao wana nguvu, wanaenda hivyo hivyo serikali za mitaa huko, balozi anakuwa anawekwa pembeni. Siku ya siku inapokuja mwenye shamba anakuja, ambaye ndo mwanakijiji ambaye alianzana na balozi, naanza kugombana na balozi kwanza mpaka nje nifikie serikali za mitaa, unakuta washakula cha juu.
Ni kweli jamani, kote ni iko hivyo jamani, jamani.
Ila
Yaani iko hivyo hivyo.
aliyepaswa
Eh?
Ni hivyo hivyo.
kuwa
Hii serikali bwana imeshakuwa ngumu.
aliyepaswa kuwa mtu at least anaweza kufikisha malalamiko ya wananchi jirani na rais, ilibidi awe mbunge.
Eh, ni balozi.
Yaani at least kidogo anasogeleana, akienda bungeni anakutana na baadhi ya mawaziri, anaweza akafikishia informally au kupitia mijadala ya bunge. Lakini kama alivyosema dada, tatizo mfumo.
Mbunge ambaye anatakiwa kuwa anapokea malalamiko ya watu wake kila anavyoenda kwenye session ya bunge, anakaa mjini.
Okay, subiri sasa nisome hapa. Ibara ya 46 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inaeleza kuhusu kinga inayozuia kumshtaki rais wakati akiwa madarakani. Hata hivyo, ndani ya kifungu cha hicho hicho cha 46 a kinatoa mamlaka kwa bunge kupitisha azimio la kumwondoa rais madarakani kama atakiuka misingi ya katiba na maadili ya uongozi wa umma. Je, bunge kupewa nafasi kikatiba ya kumwondoa rais madarakani ni sahihi?
Hii ibara ni sahihi kwa sababu pale
Ibara ni sahihi,
Hii bana ni sahihi, lakini haifuatwi kwa sababu wanaogopa hiyo.
ndio sheria inatungiwa pale.
ila
Wewe kama una
Ibara inakuwa ina nguvu.
Ngoja kwanza.
watu wanaogopa kuitumia hiyo kwa sababu ukionekana ukinyosha kidole ukasema rais aondoke, we ukai bungeni kule.
Lakini sasa huyu rais atawajibika kwa nani?
Anawajibika kulingana na nini? Sheria hiyo hapo, ibara hiyo 46 sijui
Sheria ya bunge
Sasa nyinyi mmesema hata hii sheria yenyewe haitekelezwi.
47 uliosema.
Sasa nani atamwajibisha?
Ndio sasa ukisema tuandamane sisi wananchi, tunapigwa mabomu ya machozi.
mwananchi
Kuna utafiti uliofanywa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Twaweza, inasema kutokana na ripoti ya utafiti wa Twaweza iliyochapishwa mwezi Februari mwaka huu, takribani wananchi 6 kati ya 10 wanaamini kuwa rais ana wajibu wa kufuatilia masuala mbalimbali ya muhimu ya kitaifa, kwa mfano ukaguzi wa hesabu za serikali. Sasa swali linakuja, je, tunadhani rais ametekeleza wajibu wake kufuatilia mambo muhimu ya kitaifa?
Hapana.
Mbona kimya kinizidi?
Hapana.
Wanafikiria Dada hapa.
Hapana.
Naona hajatekeleza kwa sababu katika nchi ya Tanzania swala la utekelezaji lipo chini sana.
Kwa nini unasema?
nadhani tusiseme hajatekeleza kabisa, kwa sababu tumeangalia, tumefuatilia, rais aliwahi kuvunja baraza la mawaziri kama mara tatu hivi. Hiyo peke yake ni alama kwamba akiyapokea kuna wakati na yeye anayafanyia kazi.
Mimi ninachotaka kusema ni kwamba wafanye kazi kwa ushirikiano, na pia kambi ya upinzani inapokuwa bungeni inawakumbusha vitu vingi. Wawasikilize na kuchukua yale mawazo kuyafanyia kazi. Lakini wasitumie dola wao kuwaangamiza wale au kuwasimamisha au kuwanyamaza, kwa sababu serikali ukizungumza cha ukweli wanakataa, wanatumia dola. Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme kwamba kwa rais anayekuja ambaye nitakaenda kumchagua mimi, ninaomba afanye kitu kulingana na hali halisi ilivyo, nini wananchi wanataka, haswa kwenye swala la elimu pamoja na afya. Ni vitu ambavyo ni vya muhimu. Huwezi kwenda mimi, wewe unazungumza na mimi kwa sababu nina afya njema, lakini angeenda mahospitalini kwenda kuzungumza na wala kwenda kupiga kampeni mahospitalini, wao wenyewe wangeshangaa. Wangepiga makampeni ya hospitalini ungeshangaa dada. Wangepiga makampeni kwa watoto ambao wanakaa darasani mpaka sasa hivi. Pale Mwananyamala mtoto anaandikia kwenye nani, anapiga magoti ndio anaandika. Alafu unategemea yule mtoto aje akupigie kura baadaye.
Sawa. Tunaweza tukafanya nini?
Mimi nadhani
Tunaweza tukafanya nini ili rais anayekuja?
kwanza rais aache kusoma ripoti zilizoandikwa na watu waliofanya kasoro kwenye ofisi zao. Awe ana utaratibu wa kufanya kutembelea maeneo yanayolalamikiwa na wananchi mara kwa mara kwa kushtukiza.
Good.
Sasa sisi wananchi sisi tunaweza tukatoa ushauri gani? Tunaweza kufanya nini? Kitu gani ambacho sisi tunaweza tukafanya cha kumkumbusha mara kwa mara rais?
Kutumia ngazi za serikali za mtaa, serikali za mtaa
Pamoja na balozi.
asome
Na
zikiimarishwa.
magazeti.
mabalozi hao watafikishiwa kwa
Magazeti si yanaonyesha malalamiko.
Hapo vyombo vya habari.
Asome magazeti, soma magazeti ya kila siku.
tutengee utaratibu wa kuzungumza na mabalozi pamoja na serikali za mitaa. Hiyo tu.
Nyinyi wananchi.
Nadhani serikali za mitaa zikiimarishwa vizuri, serikali za mtaa, sisi tunaenda kwa balozi wetu, balozi wetu tunahakikisha anafikisha malalamiko yetu kunakohusika na kuwe na feedback.
Sisi wananchi Na kusiwe na rushwa.
Wananchi wameongea na wameongea sana, lakini kwenye suluhu imeonekana kwamba umoja ni nguvu. Wananchi sisi tukiamka na tukipaza sauti zetu zitasikika tu. Wengi wamesema mabadiliko, lakini lazima tuwe tuna mabadiliko ya fikra kabla hatujawa na mabadiliko ya matendo. Kwa hiyo tuamke kwanza kwenye fikra zetu na tupaze sauti zetu.
Ndio.
Basi Masai, kuna watu wengine ambao wangependa kutoa hoja zao, wafanyaje?
Wale pale, tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, tembelea tu hapo, utaona ramani yetu ya siku itakuwa wapi, na wewe uje ukuwe mojawapo.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate breki, tukirudi tutaanza mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Kalia bigiji, usitoke hapo.